Yes bwana mtazamaji wa M15 TV, mapema kabisa asubuhi tuko na mzee wetu mzee Doto kwa ajili ya kuzungumza mengi mazuri yanayohusiana na michezo. Ni mapema mno. Huyu ni mwanachama na shabiki mkubwa sana wa klabu ya Simba, lakini ni mdau wa soka. Hapa tutazungumza yote ambayo yanahusiana na mpira wa miguu, lakini kubwa zaidi ni lile linalohusiana na Simba Sport na yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu, lakini tutagusia vile vile mchezo wa Young Africans siku ya leo dhidi ya JS Kabylie. Bwana mzee Doto, kwema?
Kwema za asubuhi.
Safi, mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda kama kawaida.
Uzima upo?
Kama kawaida, afya njema kabisa.
Sawa sawa. Bwana mzee Doto, yako mengi ambayo yanaendelea kwenye uga wa michezo, kubwa zaidi ni kuhusiana na Simba. Naweza kusema rasmi sasa moto umeanza ndani ya Simba, kimeanza kuumana, mbivu imeanza kujulikana na mbichi inaanza kujulikana.
Na sisi tulilijua hilo litakuja kutokea kwa sababu vita vya watu wenye fedha huwa ni ngumu sana, tofauti na kupigana vita ya mtu ambaye asiyekuwa na fedha.
Ha?
Mtu vita ya kupigana na mtu mwenye njaa ni nyepesi kwa sababu atapigana vita, baadaye atasikia njaa, atasimamisha vita, atatoka, atakwambia mimi nina njaa. Lakini watu wote wenye fedha vita vyake haviishi na ni vigumu sana. Ndio vipo ambavyo pale Simba kuna kundi ambalo lina pesa alafu liko nje na madaraka wanayataka, na kuna kundi ambalo liko ndani, wao wanataka mpira,
Unamaanisha nini? Wanataka boli tena.
watu wanataka mpira.
Sasa hapo nina maana ni hii sasa ishakuwa vita ya panzi.
Imeshakuwa vita kubwa mule ndani. Kuna kundi moja linamtaka Mo aondoke
Wewe mle mle ndani.
mule mule ndani, na kuna kundi moja linataka Mo abaki. Alafu hao wanaotaka kundi Mo aondoke lina hela, alafu wako nje. Maisha yao wameyapata kwenye klabu ya Simba. Vita lazima iwe kubwa sana kwa sababu vilabu vya Simba na Yanga, vilabu vya Simba na Yanga, vilabu vyetu vya nchi kwa sasa hivi fedha ziko Simba na Yanga.
Kweli.
Kwa watu hawezi kubali.
Sawa sawa.
Ni fedha kujichukulia. Sasa mtu ukishakaa hapa mbele na utajiri umeupata kwa sababu ya Simba Sports, huwezi kubali.
Kweli.
Huwezi kubali.
Mzee Doto, umezungumza kitu kikubwa hapa. Pengine mtazamaji wangu anataka aelewe kile ambacho umekizungumza. Wako mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba wenye hela ambao wako nje, na kuna viongozi wa Simba ambao wako ndani ya Simba wanataka mpira liendelee na wana hela pia.
Na wana hela. Ndio.
Kumbe kikubwa hapo ni hela, mtifu lote hili ni hela.
Ni hela, madaraka. Unajua hakuna kitu sehemu yoyote ukiona kuna matatizo ni madaraka ya kifedha tu. So kwa sasa hivi angalia tofauti, mimi lazima niwe mkweli kwenye football. Yanga inasimama kwa sababu gani?
Yes.
Ina watu watatu tu. Ina watu watatu tu.
Watu watatu.
Watatu watatu tu, Arafati, Engineer na Karibu mwenyewe.
Yes, yeah.
Watu watatu tu.
Hataki mshiriki.
Watu watatu tu. Watu watatu tu.
Lakini ukija kwa upande wenu Simba,
Ina makundi ambao wamekutwa mule ndani ya Simba. Aiza Mo alivyoingia aliwakuta watu kwanza wana fedha. Walikuwa na uwezo kuiendesha Simba, japokuwa so kwa gharama kubwa kabisa. Walikuwa bado na uwezo kuiendesha Simba. Mimi wasiwasi wangu Mo alivyoingia, kuna mikataba imeingia na hao watu ambao wametoka.
sasa
Kwa sababu aliingia wao wapo kwenye madaraka. Aliingia kuwekeza, wapo kwenye madaraka.
watu wakiwa kwenye madaraka sawa,
Je, sisi tunapoingia kuwekeza sisi maslahi yetu ya Simba yako wapi? Sisi tunakupisha
ila maslahi
maslahi yetu sisi kwenye klabu ya Simba utayalindaje?
Kwa hapo unaweza kusema Mo ameshindwa kula na kipofu.
Mtabaki hapana. Yeye pamoja na kuwa na klabu ya kipofu bado ameona yeye kama mwekezaji klabu yake anavyotaka haiendi.
Sawa sawa.
Simeelewa?
Hapo nakuelewa.
Haiendi. Watu wapo kwa ajili ya maslahi zaidi.
Watu wanataka kula pesa.
Sasa akaamua kujilipua baada ya makelele ya watu, fulani atoke, fulani atoke, fulani atoke, akawasikiliza washabiki. Shida inaanzia hapo. Maana yake kuna mkataba sasa kavunja.
Makubaliano.
Kwa sababu watu wamewakuta wana timu, amewakuta kwenye madaraka, wanaiendesha timu, alafu yeye akaja kuwekeza, wale hawezi kutoka.
Sawa.
Maana yake atakuwa aliwaambia mimi maslahi yenu tayalinda, na kweli hakumtoa hata mtu mmoja, aliwaingiza kwenye bodi, wamekuja wametoka. Kinachotokea ni nini?
Wala wanataka kudai sasa nafasi.
Kinachotokea ni nini? Mule kuna mikataba ya siri.
Ambao pia wanachama hamuitambui.
Mikataba wanachama tuitambui kwa mtazamo tu, kuna mikataba ya siri. Mimi umenikuta na kitu changu, ondoka. Mimi naondoka hapa, maslahi yangu yakoje?
Alinda vipi?
Na alinda vipi?
Sasa. Sasa hapo nishaanza kuelewa kitu.
Analinda vipi?
Sasa hapa kwa haraka haraka tatizo kubwa ni nini ama tatizo ni nani ndani ya Simba?
Tatizo kubwa la Simba, viongozi kwanza wao wa kweli kwenye mpira wao.
Ukweli.
Yani ukweli wa wenye mpira wao ni watu wako nje. Leo hivi vita vinavyoendelea vya Simba hivi, wao wanajua wanatukomoa sisi. Juzi mechi ya Simba uliona kuna washabiki.
Hapana baba.
Basi itaenda hivi, afu washabiki hakuna.
Watu wanashindwa kwenda uwanjani.
Kile wanachokigombea kile baadaye kitakosekana kabisa.
Kwamba ile faida ndogo ambayo inapatikana itakosekana kabisa.
Hawatapata kabisa kwa sababu watu hawatakwenda uwanjani, watu hawatanunua jezi, alafu unaona wao watapata wapi maslahi ya Simba? Kwa sababu hata hao ambao wanakuja kuwa masponsor, kama Simba haifanyi vizuri, ni nani atakwenda kufanya sponsor kwenye klabu ya Simba?
Hapana, namna atakayofanya hawezi kupata.
Watapata hela. Kwa lazima wawe wa kweli, kwa sababu Magori kaongea vitu ambavyo anavijua. Magori ni mtu mkubwa Simba, sio mtu mdogo. Fedha anayo, ana watu, tatizo ameliona. Simba ikifungwa, Yanga ikifungwa, tatizo lipo tu. Na kama imehujumiwa, wanajua kama imehujumiwa. Simba ikifungwa, kama imefungwa kwa mpira, wanajua tumefungwa kwa mpira, na kama tumefungwa kwa hujuma, wanajua, kwa sababu sio timu ndogo na wote watoto mjini. Huwezi kuwaficha kitu. Kwa Magori kufanya kusema vile, anajua, lakini bado haitoshi. Anapaswa arudi. Yes, yumo kuna klabu ya Simba na kiongozi.
Ndani na ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa wanachama.
Arudi sasa. Arudi sasa. Arudi kwa wanachama. Jamani, mnavyoiona hii Simba jinsi ilivyo, kuna moja, kuna mbili, tatu. Na wanaosababisha moja, mbili, tatu, wenye mpira wao wataamua. Hawawezi kukaa wenye mpira wao, wanachama wakiamua tukutaki, hatukutaki kweli. Lakini wakiendelea kuficha, wanaoumia ni washabiki. Wao wanaumia kwa maslahi. Sisi Simba tunaumia kwa sababu ya mpira.
Hisia.
Sasa huu mwaka wa tano tunakwenda.
Inaenda mwaka.
Ina maana kila mwaka Simba timu mbovu tu.
Na kila mwaka tutakuwa ni vurugu.
Yani kila mwaka timu mbovu tu. Kwa hiyo wale wachezaji hao wasipofanya vizuri, mwakani wachezaji tunawatoa tena wote.
Dirisha dogo sasa hapo sasa mwakani.
Maana dirisha dogo tunawatoka, maana sio timu tena sasa.
Dirisha dogo ya mimi fanya mabadiliko
Kwamba kwa sababu mimi wasiwasi wangu kwanza kwa timu jinsi inavyoenda kwa sasa hivi na jinsi inavyocheza, mimi siamini hata kama ubingwa tutachukua. Siamini kwamba hata kama pointi moja tutabeba kwenye haya mashindano.
kwa jinsi timu ilivyo.
Siamini hilo. Kwa jinsi inavyocheza timu, wachezaji ukiwaona quality yao ni kubwa, daraja ni kubwa, lakini uwezo, performance yao wanaoionyesha uwanjani ni tofauti.
Lakini matokeo
Rudi kwenye clip, rudi kwenye mechi ya Yanga, mechi yao na Yanga na hawa waliocheza FAR Rabat. Angalia mechi ya Yanga, alafu angalia jezi za Yanga dakika 90. Kazi angalia jezi za Yanga za wachezaji dakika 90. Alafu kazi hata kabla mimi sijakuuliza swali.
Wameloa sana. Watu walijitoa sana.
Umeona?
Nimeiona.
Kaangalia jezi za wachezaji wa Simba.
Ya basi. Watu hawajitoi.
Maana yake Simba wachezaji hawakupambana kabisa. Ina maana kuna kundi moja linatumia wachezaji. Halafu mechi hii Simba hawakujipanga.
Kujipanga kumbe.
Hatukujipanga, ndio maana tumevunja mwiko wetu kwamba uwanja wa Taifa mtu hatoki.
Unataka kusema kwamba waliingia tu kwa
Alafu Simba inahujumiwa na vitu vingi na sio kama hawajui.
inaujumia
Simba mechi zao wakitaka kucheza mechi sasa hivi Simba, kwanza store watu wasiwakubali.
waondoke.
Wanatumika.
Unamaanisha?
Wanatumika.
Acha
Simba wanauawa na Stewart.
wale stewards
Simba wanauawa na Stewart.
wale ambao ndio walinzi.
Wanauawa na Stewart Simba. Simba yani kuna mtu anaendesha vilabu viwili. Kuna mtu anaendesha vilabu viwili, anaendesha timu yake, anaendesha na Simba.
Kudadadeki watu wenye maguvu.
Mimi nakwambia sio na nguvu ya fedha.
Anaendesha timu yake na anaendesha na nyinyi.
Anaendesha kwa upande wa Stewart sasa. Kuna watu mule. Stewart anahujumu Simba ndani ya uwanja, nje ya uwanja.
Kumbe wakati wachezaji wanapambana kuna mtu anawavuta.
Inahujumiwa ndani ya nje ya uwanja na Stewart Simba. Simba cha kwanza wawakatae Stewart kwanza.
Watimue.
Kama mechi zao walinde uwanja watu wengine.
Sio wale stewards ambao wamezoeleka.
Sio watu Stewart, sio Stewart.
Lakini unahisi kama wakiondoa wale stewards Mzee Doto watakuwa wametibu tatizo?
Tatizo lipo kwa sababu hiyo ni nje ya uwanja kwanza.
Hapo ni nje.
Kwanza lazima watu kubaliane, mechi za Simba na Yanga 70% au 50%, 25 au 30 zinachezwa nje ya uwanja.
Matokeo yanapatikana nje.
Nje ya uwanja.
Sasa.
Mechi zetu zote za Kiafrika, Simba uwanja unaonekana ulikuwa mweupe.
Wewe.
Simba tulikuwa uchi.
Imesha juzi. Kumbe wale walishindwa wenyewe kuwabagaza hata tano.
Tulikuwa uchi kwa sababu kama mtu anakuja anajua nyendo zenu zote, na maana uwanja ulikuwa mweupe, kuna watu wanatumika.
Watu walifagia, nyie mlihifadhi,
Watu wanafagia, nyinyi watu wanafagia kwa sababu watu wamepewa. Wewe unampa mtu labda 30,000. Kuna watu huko nje wanamlipa mtu 500,000. Nyinyi si mko nyumbani, si mwaamini Stewart, wanafagia.
watu wanatafuta pesa
Watu wapo kwa ajili ya fedha. Simba waanzishe watu wao kama walivyokuwa mwanzo.
wengine.
Angalia wakati Simba anapata matokeo, Simba walikuwa na uwanja wanausimamia wenyewe.
Lakini mbona waliopo ni watu wa Simba
Watu wanatumika kwa sababu ya haya makundi mawili,
wanatumika. Kwa kuna watu ambao kwa upande wa viongozi walioko madarakani, wa nje wanaongoza walioko ndani.
na kuna watu wako nje walikuwepo ndani, na mule ndani kuna watu wao.
Hapo Simba ni kama vile boti inaenda, lakini kuna watu wanaendelea kutoboa.
Mtu ana msumari, wewe unaenda mwenzako anaitoboa chini.
Ngoma inazama.
Ngoma na matundu yanatokea wapi? Maji yanajaa. Nyinyi kila mkitoa maji yanajaa.
Kwa mwelekeo huu mzee Doto, na maana mkutano wa kesho kutwa utakuwa ni kivumbi na jasho.
Mkutano wa kesho kutwa, kwanza mimi na washauri Simba lazima kwanza wanachama ambao watakwenda watabahatika kwenda kwenye mkutano huu wa tarehe 30 ambao ni wa kisheria kikatiba ya Simba. Cha kwanza ni lazima kwanza tuone mwelekeo kwanza, kwa nini tuna miaka 8 mchakato uko vile vile.
Sawa, mabadiliko mwaka wa 8 kimya
Mwaka wa 8. Kama kuna matatizo, kwa nini mnakubali kuendelea kuwa na mnachaguana tu kwenye bodi? Kama kuna matatizo, rudini basi.
imeweka sawa.
Au wewe uliochaguliwa kwenye bodi usikubali. Sasa lazima watueleze ukweli. Changamoto zipo kwenye klabu yetu ya Simba, changamoto zipo kwenye serikali. Waje waweke wazi wapi tumekwama. Kwanza cha kwanza simamie kwamba kwa nini tuna miaka 8 Simba iko vile vile. Kama hamna mambo ya uwekezaji yameshindikana, basi tutafute mtu tumkabidhi timu.
Lakini kuelekea mkutano huu bwana mzee Doto walisema kabisa na ajenda zipo katika, kama sikoseni, katiba ibara ya 22 kama sijakosea, nafikiri watazamaji wataiweka sawa hii. Ina maana ajenda ziko tayari, ajenda mpya mnafikiri zitapokelewa kwenye mkutano?
Ile kwa sababu ajenda zinapangwa na viongozi ambao wao wanaliona kwamba hili litakuwa ni suluhisho, kwa sababu nje ya kwenda pale mwanachama huwezi kwenda na ajenda nje ambao viongozi wamewatayarishia, na huwezi kwenda kuuliza swali ambalo liko nje ya ile ajenda. Watalisikiliza tu alafu watalifanyia kazi, kwa sababu ajenda wanazo wao. Lazima wanachama wajue kabisa kwamba tunakwenda kwenye mkutano, ajenda kuu ni nini na ziko ngapi.
Na kama halitozungumzwa hili mzee Doto, unaona kuna mwelekeo wa
Mwelekeo hamna, kwa sababu hii ni vita kati ya matondo. Ndio maana vita hii ni kwa sababu hiyo.
matajiri ya maslahi.
Vita hii kwa sababu Simba, vita hii kwa sababu Simba haina mwelekeo. Kuna kundi naona kwamba huyu mwekezaji feki. Hataki kuna uwekezaji, anataka kupiga hela.
Kuna kundi linaamini hivyo,
Linaamini hivyo kwa sababu mbona uwekezaji wauishi. Na watu wa Simba walioko ndani wanalijua kinachoendelea. Simba wanakijua.
kumbe wanaelewa kinachoendelea.
Wanaelewa kabisa kinachoendelea. Ndio maana wanagombea. Lakini kama ingekuwa imekaa hivi imenyooka kuna uwekezaji, haya huwezi kuyaona. Kwa sababu mtu hawezi kuingia, kwa sababu kuna uwekezaji wa kisheria, mtu anaingiaje? Lakini sasa hivi mule uwekezaji wa kisheria hakuna, wanaona kabisa hapa kuna longolongo.
Mtaingia kenye.
Sisi tukienda tupitie hapa. Mwekezaji tutambana hapa. Tukiingia mule mule kwenye bodi tutambana hapa.
Kumbe vita iliyopo kwanza ni kuingia kwenye bodi, akishaingia wanajua hapa. Kwa hiyo ina maana kwenye mkataba wa uwekezaji nao pia una mapungufu.
Humo wanajua kama kuna mapungufu na inawezekana wanajua kabisa haiwezekani. Aidha kuna kipengele wanajua wakikitoa haiwezekani. Tukiacha hivi mchakato uendelee hata miaka 20.
Mnaweza mkakaa mpaka miaka 20.
Hata miaka 20 kuna kipengele inawezekana kimeweka kisheria hawataki kitoke.
Mzee Doto.
Kikitoka na maana kuna baadhi kimewaumiza. Kutakuwa utakuwa uwekezaji kweli ambao serikali inaitaka.
Sawa.
Maslahi yao yatakuwa hakuna. Sasa wanaipeleka hivi Simba. Mwisho wa siku wanagombana wao kwa wao.
Simba itapotea kabisa
Mimi nakwambia wewe twende utaona Simba tunapoelekea.
kwa jinsi hali ilivyo.
Kama hawatatokea mkuu viongozi wa kweli wakuja kwa wanachama wakawaambia matatizo yaliyokuwemo ndani ya uongozi wao, Simba utaona ndio mwelekeo wake.
Itafutika kabisa. Hii tunaotamba Simba ya tano Afrika ya ngapi? Utaona kinachotokea.
Itabaki kuwa ni
Utaona itakuwa ni historia, tuliwahi kuwa watano.
lakini walisia muda huo mkidhofu hali.
Sasa hivi wewe utaona kinachotokea.
Na ukipitia kwenye mitandao ya kijamii tulimwona bwana Crescentius Magoli amezungumza kwamba kuna baadhi ya viongozi Simba ikifungwa wanafurahi. Yaani baadhi ya viongozi Simba ikifungwa wao wanafurahi, wanachekea chooni. Na maana wale ambao wanaendelea kuiongoza Simba ambao bado wanatambulika kama viongozi ndio wanafurahi. Na maana bado kuna watu ambao wako ndani ya Simba na bado wanafurahishwa na matokeo ambayo yanaendelea.
Sasa yeye ndio anatakiwa aje kwetu sisi, aje kwenye mkutano tarehe 30.
Ayazungumze hayo.
Aseme jamani, Simba inafungwa lakini baadhi yetu 1 2 3 fulani na fulani, na shangaa wanafurahia matokeo.
Hawataji.
Hawataji.
Aweke mambo bayana.
Ayaweke mambo ya bayana, kwa sababu kama wewe kiongozi umeshajua kwamba timu yangu mimi imefungwa, lakini kiongozi wangu 1 2 3 wanafurahishwa na matokeo, na wewe kwa sababu vita wanaopigana Simba ndani wote wana fedha.
Kweli.
Wote wana fedha. Waliokuwa nje waliotoka kwenye Simba wana fedha, waliokuwa hakuna vita, nimeshakwambia hakuna vita mbaya ya wanaopigana wote wameshiba. Mbaya sana kuliko kupigana, haiwezi kuisha kwa sababu ya ni bora upigane vita na mtu mwenye njaa.
Aishi hiyo.
Atafikia muda atapigana, ataweka mapanga chini, anakuambia kwamba ni kale.
Ngoja nikae.
Wewe huku mwenye hela unajipanga kuendelea na vita, lakini huwezi kupigana vita na mtu ambaye wote mmeshiba, ndio vita ikuwepo Simba. Kama wao kina Francis Magoli ameliona hilo, yeye arudi, kwa sababu Magoli sio timu yake.
Kweli.
Wenye timu yao wapo na ndio hao wanaenda tarehe 30, yeye afike aseme ukweli sasa.
Jamani, tatizo la Simba ni huyu.
Tatizo la Simba kuna 1 2 3 aweke, kwa sababu yeye kulitatua si hawezi, watakaoitatua wenye timu yao.
Hawataji sasa. Ni wanachama. Hapo nakuelewa vema kabisa.
Kwa sababu wao kupigana nao wewe utakuwa uwezi, kwa sababu na wewe wana hela kama ya kwako, utaweza kupigana nao?
Sawa sawa.
Uwezi.
Kabisa.
Yeye arudi kwenye mkutano tarehe 30 aseme. Sikaweza kuongea kwenye mtandao kwa kuna vyombo vya habari, katoka hadharani kasema ndani ya Simba kuna watu wanafungwa, watu wanafurahi. Wakina nani wanaofurahi? Si ndio tuambie?
Inabidi na hawataji.
Hawataje, kwa sababu sisi tunaumia sisi, wao wanaumia kwa maslahi, sisi walikuwa wanaumia kwa furaha. Simba leo hamna mtu mwenye furaha sasa hivi.
Hamna raha kabisa.
Tumefungwa. Tuna miaka mingapi sasa tujafungwa taifa?
Nyingi sana.
Maana yake sasa hivi kama tumefungwa taifa, maana yake hata timu inayokuja kama Simba sasa hivi inafungika taifa. Mechi lazima ziwe ngumu. Sasa leo Simba tuna pointi 6 tu
Ili muone matumaini ya kwenda robo.
nyumbani. Kwanza ipatikane pointi 3 ugenini ili tuqualify kwenda robo. Tunaipata kwa nani kwa Simba inapocheza sasa hivi?
Na kwa joto linaloendelea sasa hizi mnaona matumaini yameisha.
Tunaipata kwa nani kwa timu inapocheza sasa hivi? Tuna pointi 6 tu nyumbani. Tunatakiwa tuzitafute kwanza pointi 3 ugenini. Tunazipata kwa nani kwa Simba inapocheza sasa hivi?
Dhofu hali.
Timu haina morali. Timu hawapambanii timu. Kwa sababu Simba ina wachezaji wawili tu sasa hivi kwenye Simba yao.
We.
Wawili tu, Mzamiru Yassin na Kapombe.
Wengine wote.
Wote wageni. Kwa kushawishika wanavyosema Magoli, wanaweza kushawishika kweli wakaihujumu timu.
Au pia haya yote mzee Doto, wachezaji kushawishiwa na sababishwa na mfumo mbovu wa usajili.
Sio mfumo mbovu wa usajili, kwa sababu unaposajili timu, mchezaji anapokuja, ile ni taasisi. Hata unapokuwa wewe umepewa kazi hii, unavyotembea na kamera, kuna miko ya uandishi.
Kabisa.
Unapewa miko ya uandishi. Huwezi ukanioji mimi ukairusha live wakati mimi kuna matusi natoa. Yaani wewe utakuwa umekiuka miko ya uandishi. Kwa sababu hiyo clip ambayo utakuwa umenirekodi mimi kama ataweka maneno ya kumkashifu kiongozi, kuikashifu klabu na matusi, yani wewe hutakubalika. Kuna miko ya uongozi. Kwa klabu inaposajili wachezaji lazima kuna miko ya klabu. Wachezaji wanapokuja lazima wape miko ya klabu.
Waambiwe.
Waambiwe klabu yetu inataka nini, klabu yetu ina misingi ya klabu. Pamoja na kuwa mchezaji ameletwa na mtu, na mchezaji lazima aletwe na mtu,
Kweli. Haji mwenyewe.
haji mwenyewe. Kuna watu wameaminiwa ndani ya klabu, lakini mchezaji lazima, mimi kuna watu wamekuleta ndani ya klabu, lakini yeye si mwenye timu yake.
Wenye timu yake wapo wanataka faida na wewe, lakini misingi ya klabu yetu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Hapa mmekuja kucheza mpira. Kwani unataka Yanga hawana matatizo?
Wanayo.
Wachezaji wa Yanga unaona wanapocheza?
Wanajitoa kweli kweli.
Wanapambania kama taifa lao, sio klabu tena.
Wanapambana kama anapigania nchi.
Mimi siamini Yanga, mimi nakwambia kifootball. Yanga bado hawachezi vizuri.
Wewe
Morali inawafanya wacheze vizuri.
ile motisha
Motisha wachezaji wenyewe unaona wanacheza vizuri.
toa kina Mudathiri Yahya
Wanacheza vizuri, lakini ukiangalia Yanga bado hawachezi vizuri kwa sababu timu imeshakaa muda mrefu na wachezaji wachache sana. Wanaipa morali Yanga kwenye matokeo. Lakini timu kama timu ikiingia wanapambania jezi yao. Lakini Simba hilo lioni. Mnapataje matokeo? Mchezaji wa wachezaji azunguka. Simba mechi ya juzi tumechezesha viungo 6. Lakini bado tumeshindwa kucheza mpira.
bado goli lijatembea,
Watu wanakuja kumlaumu mwalimu. Wewe mwalimu kafanya sabu mbovu. Sabu na kukosa magoli. Kipi ambacho unakiona wewe kikubwa?
kukosa magoli kuna uma.
Simba imekosa magoli ile 45 cha kwanza. Mpanzu peke kakosa goli 2. Morris kakosa goli. Kwa wote waingia afunge.
Hapo sasa watu wameenda mbali, oh kocha vivi.
Ai, kocha ingia afunge.
Sawa sawa.
Mpanzu kamkata kipa chenga. Kamaliza kabisa, kamaliza kipa kabisa.
Watu wakanyanyuka kwenye
Mpanzu. Tu wananyuka watu wataka kushangilia goli. Mpanzu anakosa goli. Unataka afanyeje? Kocha ingia mwambie au ushike kwa mkono akwambie funga hapa.
na kocha haruhusi kuingia.
Kwanza ukiangalia Simba wanalaumu kwamba kuchezesha striker hata mmoja. Tuje tujiulize, magoli ya Simba striker wamefunga wangapi?
Kweli. Sio mwenyewe ana goli chache sana. Magoli yote mengi na mabeki.
Yamefungwa na nani? Maana yake si ndio mfumo anaocheza Simba? Sasa leo mfumo wa juzi ndio mwambie kocha kuchezesha mastriker. Wakati wamecheza mastriker hawajafunga hata goli moja, mchezaji striker tena goli moja tu. Wachezaji wengine wote wamefunga wachezaji tofauti, viungo na mabeki. Mechi ya juzi watu wamecheza kwa tempa ya chini. Simba ikai haieleweki.
Hawajajitoa.
Hawakujitoa. Kuna mambo mengi ya kiufundi yamefanyika mule Simba. Simba wametolewa watu wa kuiandaa Simba nje ya uwanja. Sidhani kama wapo.
Hamna kamati
Hakuna kamati kama ilivyokuwepo miaka 4 ya nyuma. Kwa sababu angalia mechi zote Simba tulizocheza. Performance ile ile ni ile ile. Nsingizini tumecheza chini ya kiwango, JKT chini ya kiwango, kwa sababu tu wale ni watoto.
chini ya
Wamefungwa kwa utoto wao. Mechi ya juzi umeiona kabisa. Wale sio tucheza nao kama wabovu sana, lakini Simba imecheza mechi gani ngumu? Simba hamna mechi ambayo mechi zote ziko ngumu hapa zimecheza, Simba imepata matokeo. Yaani wanajua kabisa matokeo haya ni ya hatari, lakini watu uwanjani sehemu ya kukaa hamna. Lakini mechi inakuwa ni ya lazima. Na Simba tunapata matokeo.
fanya hivyo dhidi ya AS Vita.
Mechi ngumu kabisa.
Mkaa na Red Devils.
Mechi ngumu kabisa. Mechi za maamuzi na watu na timu ni timu ngumu kabisa, lakini watu full house. Full house.
Lakini leo
Mechi ya juzi tu ya mwanzo ya awali uwanja hamna. Kwanza kuna shida. Tayari kuna shida Simba. Simba sisi sio kawaida yetu ile pale.
watu mkabaki mnalia.
Mechi imekuwa imekufa muda mrefu.
Ulikuwa hapo uwanjani Mzee Doto?
Mimi uwanjani sijajaliwa kwenda. Kwa sababu muda niliotoka kazini ulikuwa haukuwa rafiki, unaona kazi ambayo nazifanya.
Lakini matokeo baada ya kuona umefungwa moyo ukasema da,
Niliwahi kuangalia mpira kipindi cha kwanza. Nilikuwa naangalia mpira sehemu ambayo nilikuwepo. Nilikuwa naangalia mpira. Nilikuwa naangalia mpira, nimeuangalia vizuri kabisa mpira.
kaenjoy.
Dakika 45 Simba walipush. Dakika 45 Simba tumepush football. Kipindi cha pili ndio vurugu tupu. Haueleweki nani anacheza mpira. Timu imepotea.
Ulikuwa uelewi
Timu imepotea kabisa, haieleweki kabisa. Na mimi nakwambia tuko hapa, Simba kama hatabadilika kwa mpira ambao tumecheza juzi.
mlipoteana.
Ya Mungu mengi, sijui kesho kitatokea nini. Sijui kama tutapata hata pointi moja.
Wewe mna mchezo dhidi ya Stade Malien.
Nakwambia hivi, mimi wale Selemani, mimi bahati nzuri nimebahatika kuangalia mechi za Afrika karibia 90%. Karibia 90% za mechi zetu za Afrika zote, sio za Simba tu, makundi yote. Kuanzia mechi ya kwanza ya wale Sudan anashinda goli 2-1. Nimeangalia mechi ya Azam.
Nimeangalia mechi ya Simba, nimeangalia mechi ya Al Ahly, nimeangalia mechi ya hawa nani walitoka bila bila kundi letu.
Stade Malien Esperance.
Nimeangalia mechi.
Unaona kuna matumaini kweli ya kwenda
Matumaini kwa Simba inavyocheza, kwa Simba lakini inavyocheza, tulivyoonyesha mchezo taifa, hatumfungi hata mtu mmoja. Hatumfungi hata mtu mmoja.
Ukilifaa mechi ambayo imepita
Imepita na tunapokwenda kucheza na wale walivyocheza, hatumfungi hata mtu mmoja.
kudadadeka.
Mpira uko wazi. Mimi sipo hapa kusifia klabu, si klabu nitaisifia na naipenda kwa sababu timu icheze vizuri. Mimi nipo kwa ajili ya kupata furaha timu inapocheza vizuri. Na ukweli ni lazima kwenye mapungufu lazima tuyaone. Kwanza lazima tujue wachezaji wamecheza kwa hali ile kwa sababu gani. Simba na wachezaji wenye madaraja makubwa, kwa nini wacheze kwa kiwango kile?
Hoja na sababu.
Na kwa nini watumike kwanza? Na kwa nini watumike kwanza?
Wanatumika.
Kwa nini watumike?
Mzee Doto, kwani wanatumika?
Kwa nini watumike? Kama kuna kundi viongozi kuna shida namna ile, wachezaji wanataka kutumika.
Hilo nalo neno.
Na kama wanatumika, kwa nini watumike?
Si kwa sababu wanatumika.
Kwa nini watumike? Na klabu inawalipa hela. Kwa maslahi ya nani sasa? Ina maana anayewatumia wanatoa fedha nyingi klabu kuliko klabu yao kuwalipa mishahara.
Labda
Lazima viongozi wakae nao. Kama wanatumika, wanatumika kwa sababu zipi? Kwa sababu klabu inawalipa. Kama kuna mtu anatokea no from nowhere nyuma huku anatumika mule ndani kwa ajili ya klabu wafanye vibaya wachezaji, waulizwe kwa sababu zipo, kwa faida ya nani labda.
na kama anatumika ina maana kuna mtu aliconnect hiyo deal.
Na kama watumiki na kama watumiki ni kiwango chao kile,
Watoe sababu.
watoe sababu.
Wawaeleze wa Tanzania.
Sababu waeleze, watueleze sababu ya kucheza kiwango kile. Watacheza itafika kipindi watakuwa peke yao, viongozi watakuwa peke yao na timu yao.
Inauma sana. Itakuwa mwingi uwanjani.
Alafu tuone wanapata wapi hela, tuone kama wataendelea kugombana.
Itakuwa
So nagombana kwa sababu nani atakuja hao wanaotamani kuja kuwekeza Simba hufanyi vizuri, anakuja kuwekeza nani? Aje kuwekeza sehemu ambayo apate mileage kutoka kwako.
hawezi.
Kwa hiyo mtaanza kutoa fedha zenu za mfukoni, wadhamini wote watakimbia. Wote kwa Simba wakae waweke wazi. Mimi naamini kuna kundi moja linamtaka Mo na kuna kundi lingine Mo alimtaki. Lazima kutawaka moto.
Sawa.
Sasa lile kundi ambalo limo ndani ya klabu ambalo linamtaka Mo waweke wazi, kwa sababu hao waliokuwa kwenye madaraka, unajua hakuna kitu kibaya hata kazini kudai haki yako ukiwa nje ya kazi. Haki inadaiwa ukiwa ndani ya kazi.
Ukiwa ndani. Sasa.
Unafanya kazi huku unadai haki. Huwezi kusema mimi kazi sitaki alafu kadai haki.
Kaonekana
Kwa Simba waliokuwepo viongozi wa ndani wana uwezo wa kutatua matatizo na changamoto zote, kwa sababu hao waliokuwepo nje hata kama wana fedha wako nje tu bado ya klabu.
na hawezi kuingia ndani.
Hawawezi kuingia ndani.
Kwa tatizo na bado mlisovu nyinyi ambao mpo ndani.
Kama nyinyi mmeshajua maana tatizo lipo. Kama Magoli kishaongea na kiongozi mkubwa na yupo kwenye bodi, ina maana tatizo lipo. Kama tatizo lipo, ina maana yeye ameshindwa kulisevu.
Kwa sababu anasema viongozi wana afya ya akili.
Wana afya akili ndio arudi kwetu sisi.
Awaambie.
Yaani huwezi kwa sababu hawa wewe wana hela kama wewe, hawawezi kusikiliza. Unajua Magoli hawezi, hatukai hapa kumtaja mtu kwenye media. Shahidi.
Kuhisi sio shahidi.
Kuhisi sio shahidi.
Sio.
Lakini wasiwasi wako ndio afya yako ya moyo wako.
Wasiwasi ndo wake.
Yaani wasiwasi wa aina yoyote ndio afya yako ya akili. Kwa sababu jambo linakutia wasiwasi huwezi kulifanya kwa sababu lina mashaka. Kwa Magoli ana watu nje anawajua, lakini anaweza kuwanyoshia kidole kwa sababu ana hela kama yeye na Simba anaijua kama yeye.
Sawa sawa.
Ili kujivua arudi kwenye timu yao, ndio atakao mtetea.
Wanachama. Sawa sawa.
Kwa sababu hawa hawaji kuongoza wachezaji bila kuwa na sisi huku.
Kweli.
Kwa sababu leo kama wachezaji mbona waendi kuna timu za Namungo kule waendi
Wakagombane.
wakagombane kule, waende Mashujaa wakagombane kule, waende Pamba, waende Singida wakagombane, kwa sababu ina friends wengi
Sawa, mashujaa Pamba. Lakini wanagombania Simba. Na hela ipo.
na hela ipo, kwa sababu wenye hela ni wanachama.
Sawa, Mzee Doto, tumalize na hili hapa ili tuendelee na majukumu mengine ya kulijenga taifa. Kama kwenye mkutano mkuu wa wanachama Mwenyekiti Murtaza Mangungu ataamuliwa kwenda kuiongoza klabu ya Simba, then yeye ndiye atakayechagua wakurugenzi na wabodi na vitu kama hivyo. Unahisi Simba inaweza kapiga hatua bila kuwepo kwa Mo Dewji?
Ila anaitwa wapi?
Kwa wadhamini.
Yaani kwa Simba sasa hivi fedha kwa jinsi ilivyo, mtu yoyote akija mwenye uweledi kuiongoza Simba ina fedha ipo. Kwa sababu Simba imeshajipambanua tayari, ni klabu kubwa. Ina wafuasi wengi, ina wanachama wengi, ina washabiki wengi, ina masponsa wengi.
Hela ipo.
Hela ipo.
Wow.
Lakini nani mkweli wa kuja kuiondesha hiyo klabu?
Mwaminifu.
Mwaminifu? Kaka ngwani kwambie, mtu mweusi hawezi kuongoza.
Mtu mweusi?
Hawezi kuongoza. Kwanza mtu mweusi aminiki. Kwa imani yangu mimi.
Mbona Yanga kwa mambo nale nale, rais wa Yanga anaongoza mambo fresh.
Kuna mtu alishamwamini huku. Kuna mtu alishamwamini. Alikuwa naye. Yaani kuna mtu alikuwa naye kwenye kampuni yake kubwa na kamuendesha vizuri. Kwamba kama mtu alikuwa anaendesha makampuni, imeajiri watu, hawezi kuja kuendesha watu ambaye yeye kazi yako kwa kuwasemezea sauti tu.
Aweza akashindwa.
Kwa sababu huko alikuwa mkurugenzi wa kampuni, mtendaji.
Boss.
Umeelewa? Kuna watu watakiwa walipwe, kuna watu wana likizo, kuna uendeshaji, kuna Simba na Yanga, kuna uendeshaji, kuna likizo, wanachama wake.
Hamna.
Wao sio wanataka timu icheze ifanye vizuri tu.
Wenyewe mnataka alama tatu.
Alama tatu. Sasa unashindwa kuwaleta watu 21. Maka wachezaji wako 28. Huku kwenye kampuni kuna wafanyakazi wangapi?
Wengi sana.
Sasa kama unaweza kuongoza wafanyakazi chungu mzima kwenye kampuni, unashindwa kuongoza wachezaji 30.
Haishindikani, sio rahisi.
Sasa kwa nini asiweze?
Kumbe inahitaji akili tu mzee Doto.
Kwa nini asiweze?
Mzee Doto na kitu bwana.
Umeona? Kwa nini asiweze? Alafu akaona wachezaji 28, kwa nini na kundi la watu?
Sawa sawa.
Eh?
Yaani unaweza kuongoza watu 1000, ushinde watu 30.
Wewe una mbuzi watatu, unatafuta shamba kubwa kwenda kutafuta shamba kubwa kwa ajili ya mifugo, una mbuzi wawili.
Hawezi.
Engineer na gharibu wachezaji 28, ndio maana wako watatu.
Kweli.
Sio wachezaji 28 tu.
Yeah.
Simba wachezaji 28, viongozi wako wangapi?
Kuna mkurugenzi wa bodi. Bodi hivi na watu wangapi bodi? Bodi
Bodi zile watu si 6 si 7. Bado kwa Mangungu huku. Kuna wajumbe, kuna gari wafika hata 11.
hivi karibuni viongozi 11.
Wanafika hata 11 bado wapambe. Kuna ofisi huko.
Bado kuna wapambe.
Kwenye ofisi huko. Sasa hivi Simba klabu iko Masaki. Mzee Shabani na kanzu yake anaweza kwenda Masaki.
Wameiondoa Msimbazi.
Wameondoa Msimbazi, mtu hawezi kwenda Masaki. Masaki anakwenda mtu mwenye tai na gari. Atatoka mtu wa Simba anaumia, mzee aende Masaki kwenda kuomba ushauri wa kina Magoli. Nafasi hiyo anaipata wapi? Simba tunafeli sehemu nyingi.
Hawana wasiwasi.
Lakini nenda pale klabuni, wenye klabu yao utawakuta.
Pale wazee wa Yanga walikuwa wametulia.
Lazima wamwambie mzee bana, hapa bana, kijana hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Kuna tatu.
Ana uwezo wa kuwakuta. Ana uwezo wa kuonana nao. Simba wanaona kina nani?
Kila mtu yuko ofisini kwake.
Mangungu anampata wapi? Mangungu anapatikana Msimbazi? Anapatikana wapi?
Masaki.
Unampata? Wewe unaenda Masaki una business card ya kuingia kule. Utoke Chanika kule Simba yako inakuumiza, mzee wa Simba aende Masaki. Wanamkubalia, kanzu yenyewe haieleweki. Lakini hao ndio wenye Simba yao.
Sawa sawa. Na ndio wanaumia.
Wanapata na ndio wanaumia, wanaipata, wana vitu wenye Simba yao. Hawapo. Wenye Simba yao wanaona matatizo ya Simba yao wapo, lakini uwezo wa kuwapata viongozi wao hawana. Klabu iko Masaki huko.
Hawezi kufika.
Wanafikaje? Kuna ofisi ya mtu.
Lakini ofisi haijafungwa.
Anafikaje kwanza?
Si Masaki ofisini.
Kwani hapo nauli shilingi ngapi?
Msimbazi. Nauli 700.
Masaki atenda kwa nauli shilingi ngapi?
Si ndio ile 700.
700 pate wapi? Kuna klabu ya mtu. Kwa taarifa gani? Lakini si pale viongozi wa Yanga wanaenda kwa taarifa, kuna klabu yao. Si klabu yake.
Anaenda.
Anaenda na kuna changamoto mtu anaiona, hana hela kila changamoto, anakijua kitu. Yaani mule ndani kuna viongozi wa Yanga wazee, sio viongozi, lakini kuna vitu naviona. Wanaweza kwenda kutoa ushauri, wanaweza kumuona wewe nani njoo. Arafat njoo.
Engineer.
TT engineer.
Sawa sawa. Ali Kamwe njoo tuitie huyu.
Yeye alikuwa njoo MTT huyu.
Na anakuja na
Bana, hapa mechi inakuja kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Nyinyi mmejipangaje?
Watu wanatoa ushauri.
Nyinyi mmejipangaje? Fedha sio kila kitu. Fedha sio kila kitu. Kuna watu Simba na Yanga wanajitoa kabisa, wako tayari kujitoa kwa ajili ya watu wapate furaha. Leo Simba watu wale mimi siamini kama wapo. Simba wale watu hawapo. Mimi hata wazee wa Simba sasa hivi kuniuliza siwajui. Siwaoni hata kwenye siwaoni hata kwenye vyombo vya habari. Mimi siwaoni.
Kweli sasa hivi
Siwaoni, wametengwa. Hawapo wazee, wamewachia klabu yao. Wafanya biashara, wamewachia wafanya biashara wafanye. Ndio hawa sasa. Vita hii ndio ya wao kwa wao sasa.
Wanaanza sasa.
Vita ya wenye hela kwa wenye hela. Kwa kukimbilia watakuwa wapaoni. Kwa sababu wenye hela kwa wenye hela. Unamgusa nani ambaye ana hela? Mkwabi ana hela. Francis Magoli ana hela. Try Again ana hela. Mangungu ana hela. Unamnyoshia kidole nani wewe?
Mo ana hela.
Mo ana hela.
Kumnyoshia mtu kidole.
Nani unamnyoshia kidole? Kila mmoja ana hela. Na kila mmoja ajue hii hapa ndo kwenye hela ya bure.
Sawa sawa.
Simba hela ya bure.
Hela inaelea.
Hela ya bure kwa sababu akija sponsor anataka kuwekeza bilioni 3, kwani wao wakisema akawekeza bilioni 2 kuna shida gani?
Hamna shida yoyote.
Maisha yaendi. Na ndio wanauana, watauana sasa hivi pale. Hakuna mkweli. Ni fedha tupu tu wanaangalia.
Sawa sawa.
Mo hawezi kubali na huko hawezi kubali. Kwa sababu Mo alipotoka kuna vyake kaweka mpaka Simba kusimama pale.
Kweli.
Hawezi kubali. Hawa hawezi kubali. Na wao huko nyuma kuna vyao waliweka.
Kila mtu anaangalia alichokiweka.
Huko nyuma kuna watu waliendesha klabu. Walipokuwa wanatoa fedha hawajui. Na mikataba ndio hiyo, kwa sababu Mo alipokuja mwenyekiti wa Simba alikuwa Aveva.
Kweli.
Simeelewa? Aveva baada ya kupata shida ndo akakaimu Try Again, ndio imemkuta mabadiliko.
Mfumo wa mabadiliko maisha Try Again.
Wewe sisi walikuwa kaimu.
Baadaye akachukua moja kwa moja.
Akawachukua kwa sababu kwa mikataba kwamba sisi tunakuachia timu kuwekeza. Lakini kundi letu nalijua.
Sawa sawa.
Yupo Spopu kaiendesha Simba kwa gharama zake. Ukishachukua kuwekeza hawa hela zao wanarudishaje? Wao wanazirudishaje? Mtarudisha, mtakuja kwenye bodi. Sitowatupa. Leo unawatupa sasa.
Ndio maana kina Magoli wote walikuwa pembeni sasa.
Walikuwa wamerudi ndani sasa, wamerudi kwamba wao watu wa mpira. Watu wa mpira. Kuna Magoli sasa tunawaamini. Watu wa mpira. Kisha ongoza Simba kina Magoli. Kishaendesha Simba ukatoa hapo na kina Wambura. Unaona wapo Simba kuna watu wa mpira wametupwa. Wamebaki sasa watu wafanya biashara hawezi kubali kabisa kwenda wakafanya biashara sasa za kwao walipe kodi kwenye serikali. Mpira wa Simba na Yanga huwezi kulipa kodi.
Nale nale hapo.
Unalipa kodi, mwekezaji anakuja na mwekezaji anakuja kusponsor Simba, mnakaa na yeye chini. Dokumenti zinaonyesha kabisa kwa huyu kakaingia kwetu kwa bilioni 3. Kumbe yeye katoa bilioni 5. Lakini kwenye kodi ya serikali ukiingiza container 20 si inabidi ulipe. Ukati huku kuna hela ya bure. Hela huku si unachota tu. Naye anakubali kutoka sasa kwenye kisima cha unadumbukiza ndoo tu unachukua maji unaondoka. Alafu uende sehemu ambayo ukifungulia maji ya Dawasco wewe ulipe. Naye anakubali.
Sawa sawa.
Kwa watu hawakubali, vita iendelee. Kwa hiyo kile cha msingi cha kufanya Francis Magori si ni mweledi. Francis Magori mweledi. Anaipenda Simba, anaumia na Simba. Yeye kishaweka wazi, kishatufungulia kodi, aseme sasa kwenye mkutano.
Haya yalete kwenye
Aweke kwenye mkutano, jamani Simba sisi tunafungwa. Mbona sisi tunafungwa lakini wenzetu 1 2 3 fulani na fulani wanafurahia matokeo.
Hawataji.
Hawataje.
Sawa sawa.
Wenye maamuzi Simba wao sio ni klabu. Wao ni viongozi tu, wanachama tunaambia tukutaki kwenye klabu yetu. Kaa pembeni.
Tuhujumu.
Unatuhujumu, kaa pembeni.
Sawa sawa.
Kaa pembeni.
Sawa sawa.
Alafu Simba kuna wanachama, kuna wazee, kuna watu watakao kabidhiwe mechi. Fedha sio kila kitu. Wewe una fedha zako. Mkulima asipolipa wao mazao nanua. Na fedha zako. Utayapata wapi ule mkulima hajalima? Hii ndio kuna kisa kimoja cha nyani, kuna yani kisa kimoja cha nyani, yani hapo naweka sasa maneno mengine. Yani nyani walikuwa wanashangilia mwenye shamba kufa.
Kwa sababu alikuwa anawapiga.
Alikuwa anawafukuza wenye shamba kufa, wale alikuwa anawafukuza. Wanakwenda kuvuna mahindi, wanavuna mazao. Waliposikia mwenye shamba amekufa wakashangilia. Hawakujua kama mwenye shamba alivyokufa mazao yale hamna wakulima.
Njaa ikaanza.
Njaa ikaanza kwa sababu walikuwa wanamshangilia kafa, wakajua kwamba wao afadhali amekufa. Kumbe aliokufa hawezi kulima. Hawawezi kupata chakula kwa sababu waliokuwa wanafanya wanakula kafa.
Kivumbi hapo.
Kivumbi. Simeelewa. Kwa hii ni shida. Shida. Si Simba tupo kwenye misukosuko mikubwa, lakini misukosuko itawekwa na viongozi wenye weledi. Kama wataamua kuweka weledi kwa ajili ya wanachama, kwa sababu timu yetu ina wachezaji wazuri, tumeleta wachezaji daraja kubwa, na mimi nakwambia katika msimu ambao unaelekea kufeli ni msimu wa mwaka huu. Sidhani kama ubingwa tutachukua kwa mfumo huu tunaoenda. Sidhani kama robo tutaipata, mimi sidhani. Na ndio mwaka wa kushuka mpaka kiwango cha kafu kabisa.
Mwaka huu.
Sidhani kama tutapata pointi kwa sababu tumebakia na pointi 6 nyumbani.
Hapa
Pointi mechi tumebakiza mechi mbili. Mechi ya kwanza tushapoteza. Ina maana tunafanya kazi kubwa kwenda kutafuta pointi 3 ugenini. Kwa nani?
kwa Simba hii.
Kwa nani? Kama matatizo ndio haya ndani ya club. Kama wachezaji wanakubali kushawishika afu wanacheza hivi. Kama ni kweli wachezaji wanashawishika wanacheza hivi kiwango hichi. Tunakwenda kuzipata kwa nani? Kwa sababu wale watu si wapo. Timu zinamecheza hivi kwa sababu kuna watu wanachekelea kifungwa. Market inaendelea kufungwa. Sasa kwa nini wasitaji wakatoka? Ili timu iwe salama, tumeshapoteza mechi moja tu. Kwa hiyo wanangoja tupoteze, yani mashindano tuyaharibu kabisa ndio waje wawataje. Waondoke wote basi.
Kama ulisubiria kuwataja baada ya mashindano, na wewe pia ondoka kuwajibika.
Na wewe mwenyewe ondoka kwa sababu kuwajibika, kwa sababu kuja kwetu, sababu nyinyi mmekuja sio kwa ajili ya Mo, mmekuja kwa ajili ya wanachama. Tuendeshe timu ili wanachama wafurahi ndio wenye mpira wao. Hivyo watakwenda uwanjani peke yao. Kama siku ile mechi ya kwa tungewaachia wao, tungemwachia Mo, tuwaachie kina Mangungu, tuwaachie wote walioenda wakubwa mule uwanjani. Ingekuwa sawa? Ingekuwa sio sawa. Wangeenda. Washabiki hamna. Kwanza aanze kujiuliza kwa nini Simba wamepoteza morali ya wachezaji kwenda washabiki kwenda mpirani. Kwa nini Simba inajazaga vile uwanja? Simba tunakuaga vile sisi. Kwanza aanze kujiuliza. Cha pili, cha mwisho nasema mimi Simba nasema kabisa, Simba wawatoe Stewart kwenye taifa, waondoe.
Waondoe. Bwana, shukrani.
Waondoe. Waondoe.